Naweza kusema Mwalimu Mujwahuki nilifahamiana naye wakati ule alikuwa akiimba kwaya ya Mtakatifu Yosefu pale Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph Dar es Salaam, na alikuwa anaimba na Mwalimu Dismas Maria.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufika pale, na kwa sababu nilikuwa nimeshafahamiana na Mwalimu Dismas siku kadhaa hivi kabla, kwa hiyo alinishauri kujiunga na hilo darasa la muziki ambayo ilikuwa chini ya SHIKWAKA, lakini kwa kushirikiana na hiyo taasisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo aliponifahamisha kwa Mwalimu Stanislaus Mujwahuki, akamwambia kwamba huyu pia ni mwanamuziki. Basi nikafuata taratibu ambazo zilikuwepo za kujiandikisha na hatimaye tukaanza darasa la muziki kuanzia gredi ya kwanza na gredi nyingine ambazo zilifuata.
Mm. Mm. Wewe ulifika mpaka gredi ya ngapi?
Sikufika mbali sana, nilishia kwa Mwalimu Mujwahuki, nilishia gredi ya 4.
Mm.
Sikuendelea zaidi kwa sababu mambo ya maisha huku na huku, na bahati mbaya pia mwalimu akawa amehama na darasa la SHIKWAKA pia likaa kama wakati ule liliumba kama lilisita, yani kama lilisimama kwa muda.
Mm. Darasa lilichukua kama muda gani hivi mpaka mkaja sasa ukafika hiyo grade 4 ukatoka kwenda ku
Kwa kawaida tulikuwa tunasoma kwa mwaka mmoja, ulikuwa unaweza kusoma grade 2.
Mm.
Yeah.
Na baada ya kutoka hapo umesema kwamba kidogo ratiba zikawa ngumu, mambo ya maisha na nini. Ulielekea wapi na je, ulipata nafasi ya kuweza kuendelea na masomo hayo ya muziki huko ulipokuwa?
Naweza kusema baada ya hapo ilikuwa ni mambo ya maisha tu, lakini kama nilivyosema, baada ya mambo kubadilika na SHIKWAKA pia madarasa yakawa yamehamishwa yapo huku na kule, nilijisomea kwa njia nyingine.
Mm.
Kwa mfano nilikuwa najaribu kudownload vitabu kutoka katika mitandao.
Mm.
Naweza nikasema nimejifunza zaidi baada ya hapo, nimejifunza zaidi kupitia online na vitabu kadhaa ambavyo nimevidownload kutoka online ambavyo vimenisaidia, hata vingine mpaka sasa hivi bado ninavyo, vimenisaidia.
Mm.